Huku mgomo wa madaktari ukiingia siku ya tano nchini, leo hii Wizara ya Afya iliandaa mkutano na muungano wa kutetea maslahi ya madaktari nchini KMPDU ili kujaribu kutatua utata uliopo kati ya pande zote mbili. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha akizungumza baada ya kikao hicho, amesema wameafikiana na KMPDU kuhusu mambo kadhaa ikiwemo kuajiriwa kwa madaktari wanagenzi kuanzia mwezi Aprili mwaka huu.
We have agreed that they are going to participate in the review of the internship policy that is currently ongoing, chaired by the DG, Director General, that they are going to participate fully so that then we review that internship policy, we ensure that it is aligned to universal health coverage and it addresses all the emerging issues that we have had. Beginning 1st of April, which is in 2 weeks' time, we are going to begin posting of all the interns.
Waziri Nakhumicha vilevile ameongeza kuwa Wizara ya Afya itaandaa kikao kingine na chama cha madaktari nchini juma hili ili kuendelea na masuala ambayo hawajaguzia katika mkutano wa leo.
So we have agreed that within this week, the ministry then calls for a meeting so that then matters that are in the CBA can be addressed and negotiations begin. We have also discussed and agreed on the arrears pending for registrars that the Principal Secretary in charge of Medical Services, Mr. Kimtai, is going to take lead and have a discussion with the universities so that a reconciliation is done of all the outstanding arrears.
Viongozi wa KMPDU wakipinga usemi wa waziri huyo, wakisema hakuna makubaliano walioafikiana katika mkutano wa leo na kwamba mgomo bado unaendelea.
There is no any agreement that is there between us and the ministry on the internship policy because we have not been told the problem with the current policy. So it is very difficult to have a conversation on a new policy when we do not know what is the problem with the current policy. And therefore we have not even seen any document that showing that is a draft of the new policy. So we believe that interns that need to be posted should be pegged on the collective bargaining agreement, which is a court order, and the current policy that's in existence. Because we have also heard that there is a lot of discussion, there's a promise and conversation that there was a plan to reduce the salaries of interns, there's a plan to reduce the salary of doctors. And this is something we can't allow. And that's part of the reason why we are on this particular strike.
Haya yanajiri huku wagonjwa katika hospitali nchini wakiendelea kuteseka kwa kukosa huduma za matibabu, hali ambayo inawakera viongozi mbalimbali wa kisiasa humu nchini.
Want Kenyans to be exploited in private healthcare facilities. We have public healthcare in this country. So rais wetu, tafadhali, wakati umefika, wewe mwenyewe ni wewe watu walikuchagua, si hawa watu wengine wanasimamia afya ambao hawakai kama wanaelewa jinsi Wakenya wanahangaika.
Ule mgomo ulioko wa madaktari kwa hivi sasa, mimi jinsi ninavyoona ni kwamba health, huduma za kiafya zimekuwa devolved kwa county governments, na kusema kweli, ukiangalia ule mgao wa bajeti wa 15%, hiyo pesa kusema kweli haitoshi kufanya yale ambao madaktari wetu wanataka ifanyike.
Baada ya mkutano wa leo kufeli kutoa suluhu ya kudumu katika mgomo wa madaktari unaoendelea nchini, kinachosubiriwa sasa ni kuona ni upande upi kati ya Wizara ya Afya na KMPDU utalegeza msimamo wake na kuwanusuru wagonjwa wanaoendelea kuhangaika. Mary Kyalo, Undugu TV.